Sheria kwa matukio. Sheria statistics, marekebisho yalifanyika baada ya Mtaweza na Zitto kuongea. Tanganyika Law Society Act ilirekebishwa baada ya Tundu Lissu kuwa rais. Hii hapa sasa hivi inatungwa baada ya kuona vitu ambavyo msajili amefanyia CUF na upinzani kwa muda mrefu. Msajili ana kesi nyingi mahakamani, sasa hivi hataki hata ashtakiwe. Kwa hiyo kwa sasa hivi haruhusiwi kukusanyika. Mnasahau kwenye mswada pia inakataza watu kukusanyika. Kaka Harodi, angalia. Mswada pia unakataza kushirikisha vyama. Kwa mfano, tunatabia kila mtu afanye kampeni kwenye jimbo lake, ndio mswada unaosema. Na uruhusu kumwalika mwingine wa chama kingine, unakataza. Laana tuliyopata Tanzania ni moja, niwakumbushe ndugu zangu. Mikutano tunafungua na sala, tunafunga na sala, lakini katika tunajadili uongo, uovu. Kwa hiyo ile sala yote inageuka kuwa laana. Na niwakumbushe, katiba sio chombo cha mtawala kuwatawala wananchi. Katiba imeundwa kwa ajili ya wananchi kumdhibiti mtawala. Sasa sisi tulipogeuza hizi mamlaka ndio tumefika hapa. Sasa hivi sisi katiba inatusimamia sisi, badala sisi tuwasimamie tuliowapa madaraka waweze kufuata sheria. Kwa hiyo tumekuwa na mlolongo wa matukio ya kutisha ambapo sasa hivi tunakuwa laughing stock kwa wenzetu. Mkosoaji hapa amesema tusigeuke kitu cha kuchekwa na dunia. Dunia inatushangaa. Nisiwafiche, dunia inatushangaa kwa sababu tunavyofanya Tanzania sasa hivi vinatia aibu, na wakati mwingine kuna wakati unaenda kwenye mkutano wa mataifa unasita kujitambulisha natoka Tanzania. From Magufuli. Sasa mimi nasema what is Magufuli? We are talking from Tanzania.
Asante,
Nyerere land. That's what we call. Asante.
asante sana.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.